Tufunguliwe ili tuweze kujivinjari usiku. Tuendelee mbele na ni kwamba yamkini visa 19 vya vyombo vya habari kuandika habari zisizowasilishwa kwa baraza la vyombo vya habari na wanasiasa vimeripotiwa. Hii inafanya vyombo vya habari viangaziwe kuhusu jinsi vitajiepusha kuegemea upande wowote na kuhakikisha usalama wa nchi unadumishwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Haya yanajiri huku baraza la vyombo vya habari hapa nchini likitarajiwa kutoa mwongozo kuhusu uandishi wa habari za kiuchaguzi. Achola Simon anatuarifu zaidi.
Zikiwa zimesalia takriban siku 317 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, taasisi mbalimbali za serikali zilizo na majukumu makuu kwenye uchaguzi huo tayari zinatekeleza mipango ya kuhakikisha uchaguzi huo unaandaliwa katika mazingira yafaayo.
We are asking the media that even as they are reporting, that they should report putting the interest of the country first, because at the end of the day, this country belongs to all of us. When the balloon goes up and everything goes down south, it is us who will be left with the responsibility to rebuild what we shall have caused ourselves to destroy.
Mojawapo ya mashirika hayo ni Baraza la Vyombo vya Habari nchini ambalo linatarajiwa kuzindua rasmi mwongozo kuhusu waandishi wa habari za uchaguzi nchini.
So guidelines are broadly covering, it's like a set of rules through which the media will operate. Yes, but it very easily reflects with the core values of journalism. Seek the truth, report it, be fair, be balanced, do not inflame emotions, check your facts again.
Mwongozo huo unazishurutisha vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wanahabari wanatekeleza shughuli zao kwenye mazingira yafaayo, kuwapa wanahabari uhuru wa kitaaluma, kuwapa marupurupu ya kutosha, vifaa vya kikazi na mafunzo kuhusu uandishi wa habari za uchaguzi, kuhakikisha usalama wa wanahabari na vifaa vyao na kuwapa bima. Wanahabari wanaojeruhiwa au vifaa vyao kuharibiwa wanafaa kufidiwa.
But we also know, if we talk to any editor, we also know that the editorial space has become a highly and heavily contested space. So the question for us really is, how do we then